Mheshimiwa Rais, hadi kufikia mwezi Novemba 2018, kitengo cha usuluhishi kilikuwa kimepokea mashauri 715 ambapo mashauri 649 sawa na asilimia 91 ndiyo yalishughulikiwa. Mheshimiwa Rais, divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ilianzishwa Julai 2016 kufuatia mabadiliko ya sheria ya uhujumu uchumi sura namba 200 iliyofanyiwa marekebisho na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali, sheria namba 3 ya 2016. Divisheni hii ilianza kusajili mashauri tarehe 27 mwezi wa 10 2016 katika masjala ya divisheni hiyo iliyopo Dar es Salaam, na baadaye mashauri yalianza kusajiliwa katika masjala ya Dar es Salaam na vile vile masjala ndogo zilizokuwa katika kanda mbalimbali za Mahakama Kuu. Mheshimiwa Rais, mashauri mengi ambayo yamesajiliwa katika divisheni hii ya rushwa na uhujumu uchumi ni maombi ya dhamana, hali inayoonyesha kwamba kwa siku za usoni divisheni hii itakuwa na idadi kubwa ya mashauri endapo upelelezi utakamilika katika mahakama za hakimu mkazi na wilaya ambako mashauri hayo huanzia kwa hatua za awali. Mheshimiwa Rais, Mahakama Kuu divisheni ya rushwa na uhujumu uchumi pia imesajili mashauri ya uhujumu uchumi katika masjala zake mbalimbali, na takwimu za miaka mitatu mfululizo tokea ianzishwe zinaonyesha picha ifuatayo. Maombi ya dhamana mwaka 2016 yalikuwa 8, yalimalizika yote 8. Mwaka 2017 maombi ya dhamana yalikuwa 148 na yalimalizika 147 na ombi moja likabaki. Mwaka jana yalisajiliwa maombi ya dhamana 223, yalimalizika 201 na kubaki maombi 22. Mheshimiwa Rais, mashauri ya uhujumu uchumi kwa mwaka 2017 yalisajiliwa mashauri 7 na kumalizika mashauri 5 na mawili yanaendelea. Mwaka jana yalisajiliwa mashauri 35 yakamalizika mashauri 6 na mashauri 29 bado yanaendelea kusikilizwa.